Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ndugu zangu, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, YouTube, Instagram Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini. Leo napenda nizungumzie maumbile ya majini, kwamba majini wana sura gani, na inaweza ikatokea hizi ndo sura halisi za majini, kwamba majini wako hivi. Unaweza ukatembea au ukaota usiku, natakiwa ujue kwamba hawa nimeota ni vitu gani, nimeota majini au nimeota binadamu. Miongoni mwa kundi la majini walisikia Qur'ani kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaiamini Qur'ani, na walipoiamini Qur'ani wakasema hakika sisi hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini wako miongoni mwao aba wastakbar, wapo waliokadhibisha wakakataa, wakana minal mushrikini, wakawa ni miongoni mwa washirikina ambao wameingia katika shirki ya kumshirikisha Mungu. Kwa hivyo tunajifunza kumbe majini wanatakiwa kufanya ibada kama vile anavyotakiwa kufanya ibada mwanadamu. Majini wanatakiwa wasifanye maasi, wasifanye uharibifu, wasifanye uchawi, na wabaki katika himaya zao, wabaki katika maisha yao ambao Mwenyezi Mungu amewapa hayo maisha. Mmoja kati ya manabii ambao Mungu aliwapa hekima kubwa ya kuongea na majini na kuwatawala majini, tunasema ni Nabii Suleimani bin Daudi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu Isa mwana wa Maryam alipata bahati hiyo pia kidogo kidogo. Ndugu zangu, tunawazungumzia majini wa Saturn ambao tunasema Zohari, majini wa Jumamosi. Majini hawa huwa ni warefu sana, wembamba, wenye sura ya ukatili na kutisha. Wana nyuso nne ambazo kila moja iko kila upande wa kichwa, yaani kwa mbele na nyuma sura inakuwa ni midomo kama ya ndege. Pia wana sura nyeusi inayong'aa katika kila goti. Mwendo wao ni kama upepo ambao huambatana na radi. Alama yao ni ardhi nyeupe kuliko theluji. Umbo lao maalum ni kama mfalme mwenye ndevu anayemwendesha dragon. Umbo lingine ni la mtu mzee mwenye ndevu. Umbo lingine ni la bibi kizee ambaye anaegemea kitu. Umbo lingine ni la mvulana. Umbo lingine ni la dragoni. Umbo lingine ni la bundi. Umbo lingine ni la nguo nyeusi isiyo na mwili. Umbo lingine ni la ndoano au mundu. Umbo lingine ni la mti wa mreteni. Hawa ni majini ambao wanatawala siku ya Jumamosi. Maumbile yao, fahamu maumbile na miili ya majini wakubwa duniani. Kwa hiyo majini wa Jumamosi utarudisha nyuma hapo, utajua kwamba ukikutana na maumbile haya ama ukiota, ujue hawa ni majini ambao wanatawala siku ya Jumamosi. Tunawazungumzia majini wa Jupiter, tunasema Mustara, majini wa Alhamisi. Majini wa sayari hii wanakuwa na mwili mwekundu na umbo la kati, sio wakubwa wala sio wadogo. Mwendo wao na mwondoko wao ni wa kutisha na wa kuogopesha, lakini wapole na wanaoongea taratibu. Wana rangi ya chuma ambayo inawaunganisha wao na sayari ya Mars au Mirihi. Mwendo wao ni ule wa umeme ukiambatana na ngurumo za radi. Mwendo wao ni ule wa umeme ukiambatana na ngurumo za radi. Alama yao ni ya mizuka ya watu ambao miili yao ni kama imejeruhiwa na simba. Umbo lao maalum ni mfalme mwenye upanga akiwa miongoni mwa simba akimwendesha. Umbo lingine ni la mtu aliyevalia rasmi nguo za chuma za kivita. Umbo lingine ni la kijakazi aliyevaa taji lililopambwa kwa maua. Umbo lingine ni la ng'ombe dume. Umbo lingine ni la paa dume. Umbo lingine ni la tausi. Umbo lingine ni la nguo ya rangi ya bluu isiyokuwa na mwili. Umbo lingine ni la upanga.
Umbo lingine ni la mti wa mbuyu. Hawa ni majini ambao wanatawala siku ya Alhamis. Ndio maana mnaambiwa katika mti wa mbuyu msiwe mnakaa. Ukikaa katika mti wa mbuyu unakutana na majini ambao majini hawa wanatawala katika sayari ya Jupiter au tunaita Mushtara, ambao hawa sayari yao nyingine pia wanakaa katika sayari ya Marihi, ambao hawa wanakaa katika mti wa mbuyu. Kwa hivyo katika moja ya mti ambao hutakiwi kukaa ni mreteni pamoja na mbuyu. Hii ni miti ambayo hutakiwi mwanadamu kupenda kukaa mara kwa mara. Ukikaa shauri yako utapambana nao. Majini wa Masi au Mirihi ambao hawa wanatawala siku ya Jumanne, tunasema siku ya Jumanne. Majini wa Mirihi wanakuwa na umbo refu, mwili mwekundu mchafu na utoa harufu yenye kutia kinyaa. Huwa wanajitokeza pia katika mwili wenye rangi nyekundu, kahawia au nyeusi. Wana mapembe kama mnyama atwaye ayala. Mnyama anaitwa ayala hat, kuacha kama kucha kama za simba. Wanatoa sauti kama za nyati au mbogo. Mwendo wao ni kama mwendo wa moto unaowaka. Alama yao ni radi ya umeme unaowaka kwa katikati. Unapoona radi imempiga mtu, hawa ni majini wanaotawala siku ya Jumanne. Unasikia radi imeua, yale ni majini ambayo yanatawala, yanapiga kwa umeme. Alama yao ni radi ya umeme unaowaka kwa katikati. Ile radi inapiga alafu katikati unaona umeme pale umewaka. Ikikukuta lazima iondoke na wewe. Ndio unasikia kule Kigoma mtu anatumiwa mvua ya radi inampiga na anakufa. Yale ni majini. Ni majini ya siku ya Jumapili ambao wanatawala katika sayari ya Mirihi. Umbo lao lingine ni la mwanamke aliye na silaha. Umbo lao lingine ni la mwanamke aliyeshikilia ngao kwenye mapaja yake. Umbo lao lingine ni la mbuzi jike. Umbo lao lingine ni la farasi. Umbo lao lingine ni la paa. Umbo lao lingine ni la nguo nyekundu isiyokuwa na mwili. Umbo lao lingine ni la sufi. Ametajwa mbuzi. Jini ana uwezo wa kujigeuza kuwa mbuzi. Farasi ana uwezo wa kujigeuza kuwa mbuzi. Farasi, jini ana uwezo wa kujigeuza kuwa farasi. Paa ana uwezo, jini ana uwezo wa kujigeuza kuwa paa. Na jini ana uwezo wa kujigeuza kuwa kiumbe chochote. Mfano, kuna kisa kimoja. Mzee mmoja alikuwa na mtoto wake wa kike, na yule mtoto wake wa kike akachumbiwa, akaenda kuchumbiwa na mtu mmoja. Alipochumbiwa na mtu mmoja, akaja tena mtu mwingine akachumbia, akaja tena mtu mwingine akachumbia. Na matokeo yake kwamba yule mtoto amechumbiwa na watu zaidi ya 7. Alipochumbiwa na watu zaidi ya 7, yule mzee akawa hajui sasa mtoto wake amuozeshe nani, na yeye tayari ameshakula pesa za watu. Akaenda kwa mtaalamu mmoja wa nyota na mtaalamu wa najimu za ndoto na majini, akamhadithia kile kisa. Alipomhadithia kile kisa, yule bwana akamwambia hivi: nenda kaniletee mbuzi, nenda kaniletee kuku, nenda kaniletee mbwa, nenda kaniletee nyoka, nenda kaniletee labda kaniletee sungura. Akachukuliwa wale wanyama wote, takriban wakafika wanyama 7. Kufika yule mzee akamwambia, mlete na binti yako. Yule binti ikachukuliwa sura yake na majini, alafu wale majini wakaamrishwa wamvae sura ya yule binti, alafu waingie katika miili ya wale wanyama, akiwemo mbwa, akiwemo paka, akiwemo kuku, akiwemo sungura, akiwemo nyoka, umeona bwana, na wanyama wengineo. Kwa hivyo wale mabinti wakaja wakapatikana 7. Walitengenezwa 6, wa 7 ndio mwenyewe ambaye ndio binti mkweli, ambaye ndio binadamu. 6 ni wale viumbe wamejibadilisha, wamevaa sura ya majini. Alafu 7 ni yeye mwenyewe binti ambaye ndio halisia. Angalia watu walivyokuwa na utaalamu. Alafu yule mzee, wale watoto, wale vijana 7 waliochumbia, akaambiwa nenda kawaozeshe. Wakaozeshwa wale vijana wote. Aliyebahatika kuoa mwanadamu ni mmoja tu, wengine wote wakaoa majini, lakini wakiwa wamejibadilisha.
Sasa utajuaje kwamba hawa ni majini? Mzee akasema, make mpaka yeye mzee mwenyewe sasa akawa amechanganyikiwa, hajui kwamba mtoto wake wa kweli ni yupi. Akasema sasa nataka nianze kufanya ziara ya kumtembelea mmoja baada ya mmoja mpaka nimjue mtoto wangu wa kweli ni yupi. Akafika kwa mtoto wa kwanza, akafika kwa mbwa, akakuta malalamiko. Analalamika yule mtu aliyeoa, bwana mzee, huyu mtoto wako bwana, toka nimuoe akiamka asubuhi tunalalulana, kubwekeana, kusemiana maneno mabovu nini, na kila siku ya Mungu tabia ni hiyo. Na akiamka lazima akojoe pembezoni mwa ukuta mwanao. Mzee akajua huyu sio mwanangu, huyu ni mbwa. Akaenda kwa mtu wa pili, akaambia, bwana mzee, yani mwanao kila ninapofungua mlango tu, jambo la kwanza yeye ni kutoka kurudi jioni, huyu hafai. Akajua huyu sio mwanangu, akajua huyu ni nani? Kuku. Akaenda kwa watatu, kufika akaambia, bwana mzee, huyu mwanao hafanyi lolote mpaka nimpige, achezee bakora kweli kweli, takapompiga ndio anatoka anafanya jambo. Akajua huyu sio mwanangu, huyu mbuzi. Akatoka akaenda kwa mtoto wa nne, akaambiwa, bwana mzee, huyu mtoto wako kila ninachotaka kufanya tunakimbizana na simkamati, yaani kumkamata mpaka atakie mwenyewe, shughuli nzito. Akajua huyu sio mwanangu, huyu atakuwa sungula. Akaenda kwa mtoto wa tano. Kufika kwa mtoto wa tano akaambiwa, bwana mzee, huyu muda wote yeye ni kujikunja tukatulia sehemu moja, yaani katulia hata kivurugu chochote. Akagundua akasema, huyu sio mwanangu, huyu kondoo. Akaenda kwa mtoto wa sita ambaye ni wa sita huyo, akaambiwa, bwana mzee, huyu haendi vurugu mechi mpaka apigwe fimbo. Akajua huyu sio mwanangu, anaweza akawa farasi, haendi bila ya fimbo. Akafika kwa mtoto wa saba. Kufika anakaribishwa baba, anaambiwa baba karibu, anapewa maji ya kunywa, nyumbani hawajambo, mama anaendeleaje, maisha yanaendaje? Baba akaweka alama pale mlangoni, bin Adam, bin Adam. Akajua kwamba huyu ndiyo mtoto wangu. Wale watoto wengine wote waliovishwa sura ya majini kwa kuchukua sura ya mtoto wangu, wale sio binadamu, ila ni majini. Huyu ndio mtoto wangu halisi, kwa sababu kufika kwanza kajua ubinadamu. Yani mwanadamu hata kama atakuwa na roho mbaya vipi, hata kama atakuwa muuaji kiasi gani, lakini kuna ubinadamu ambao ataufanya hata kama sio kwako. Lakini lazima huyu binadamu atakuwa na mke, atakuwa na watoto, naye atakuwa anawapenda. Si ana roho mbaya muuaji, jambazi, lakini kuna watu ambao atakuwa anawapenda. Kwa hivyo majini wana uwezo wa kubeba sura yako wewe na wakaibadilisha, wakaiweka kwa viumbe, wakaiweka sehemu nyingine. Ndio maana yake unamkuta mtu analala usiku, anaota anafanya tendo la ndoa na binadamu anayemjua, saa nyingine hata baba yake, mama yake, na ukiamka asubuhi umeharibikiwa. Kile ni kivuli na sura ambayo majini wameibeba wakaileta ufanye nalo tendo la ndoa. Majini wanakubebesha usiku, unaota huko kwenye mawingu, unakata mawingu. Ni ndoto ambazo unaoteshwa na majini, na ndoto ziko za aina tatu. Kuna ndoto za msongo wa mawazo, mambo ambayo umeyafanya mchana unayaota usiku, na kuna ndoto ambazo zinasababishwa na majini, ambao majini yao wanakusababishia hizo ndoto ili kuweza kuota, na kuna ndoto ambazo tunasema ni ruya, maono zake mwenyewe Mungu, ambazo zinakuwa na ukweli. Ukijua tafsiri nzuri, tafsiri inakuwa unaifahamu vizuri. Tunazungumzia majini ambao wanatawala siku ya Jumapili, maumbo yao yakoje? Majini hawa watu wanakaa katika sayari ya shamsi au sayari maalum ya jua. Majini wa sayari ya jua ambao ni shamsi wana viungo vya umbo la kati, wasiovutia na dhalimu. Wana sura nyekundu na rangi ya dhahabu iliyochanganywa kama damu, na mwendo wao ni mfano wa umeme, na alama yao kubwa ni kusababisha kwenye kumuita kutokwa na jasho jingi, ambapo hii kawaida kwa viumbe hivi ambavyo ni vigumu kuelezeka. Umbo lao maalum ni kama mfalme aliyebeba fimbo ya kifalme huku akiwa amempanda simba. Umbo lao lingine ni mfalme aliyevikwa taji. Umbo lao lingine ni malkia mwenye fimbo ya kifalme. Umbo lao lingine ni ndege aina yoyote isipokuwa wale ndege ambao wanawakilisha peponi. Umbo lao lingine ni la simba. Umbo lao lingine ni jogoo. Umbo lao lingine ni la nguo ya dhahabu isiyokuwa na mwili. Umbo lao lingine ni la fimbo ya kifalme.
Umbo lao lingine ni la mwisho ambalo kwa kweli ni la kutisha sana, ni lile la kiumbe ambaye haeleweki eleweki vizuri, ni vigumu kumweleza ana mkia au hana mkia, yani ni waajabu ajabu. Hilo ni maumbile majini wanaotawala sayari ya jua ambao tunasema Shamsi. Majini wa sayari ya Venusi ambao tunasema Zuhura. Majini hawa maumbile yao, hawa ni majini wa siku ya Ijumaa. Majini wa sayari ya Venusi wana umbile la kati ambalo ni zuri kwa kuliangalia, ambapo sehemu yao ya juu ni kama dhahabu, sehemu yao ya chini katika mwili ni rangi nyeupe au kijani. Mwendo wao ni kama mwendo wa nyota inayong'aa. Alama yao ni ile inayofanana na wanawake wanaocheza katikati ya mduara, huku wakimshawishi na kumtamanisha mwana mazingaombwe ajiunge nao. Lakini pia umbo lao maalum ni mfalme aliyebeba fimbo ya kifalme akiwa anamwendea ngamia. Lakini pia umbo lao lingine ni la mwanamke aliyeuchi, umbo lao lingine ni la mbuzi mwanamke, umbo lao lingine ni la ngamia ambaye huwakilisha shetani mbaya aitwaye Kazote. Umbo lao lingine ni la njiwa, umbo lao lingine ni la nguo isiyokuwa na mwili, umbo lao lingine ni la mmea uitwao Savin. Hawa ni majini wanaotawala siku ya Ijumaa. Majini wanaotawala sayari ya Mercury, Atwaridi, majina yao ambao hawa wanatawala siku ya Jumatano. Hawa mara nyingi hutokea katika mwili wa kati, baridi, majimaji, unyevunyevu. Kwa ujumla maana yake ni kusema kuwa majini hawa wa sayari ya Mercury wanafanana na maumbile ya zebaki, ambao hawa ni aina ya majini. Muonekano wao wa majini hawa ni wa kuridhisha na ni wachangamfu katika maongezi, wana umbo la kibinadamu na wanaonekana kama ni mashujaa walio na silaha. Mwendo wao ni kama mawingu ya rangi ya fedha. Alama yao ni kuwa wanasababisha vitisho, hofu na woga kwa wenye kuwaita. Umbo lao maalum ni mfalme anayemwendesha dubu. Umbo lao lingine ni la kijani mzuri. Umbo lao lingine ni la mwanamke aliyebeba kijiti na kukunjia uzi chenye bonge la uzi. Iko kijiti lina uzi mkubwa afu kimekunjiwa. Umbo lao lingine ni la mbwa. Umbo lao lingine ni la dubu jike. Umbo lao lingine ni la kunguru. Kunguru naye anatumika katika majini. Lakini pia utumwa kwenda kusaidia katika kazi za kichawi, kijini, kwa kuchukua nguo za ndani za watu. Majini hawa wa Jumatano wanatumwa kwenda kuchukua nguo za ndani za watu, wanachukua soksi, vijiko na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo. Ndio maana katika aina nyingi za ndege kunguru mara nyingi ndio huchukua vitu vya ajabu. Kunguru anaweza akaja siku hizi akabeba chupi, akabeba nguo za ndani, akabeba vitu vijiko. Kunguru anabeba mpaka sufuria la maharage anaondoka nalo. Anaweza akabeba hata la ubwabwa pia. Lakini pia umbo lao lingine ni la fimbo, rungu, bakora au gongo. Hawa ni majini wa siku ya Jumatano. Majini wa sayari ya Mon Kamari, majini wa Jumatatu. Majini wa sayari hii wana maumbo makubwa laini tulivu, rangi yao ni kama wingu jeusi, muonekano wao ni kama umbo lililotuna, vichwa vyao vina upara, macho yao ni mekundu yanayotoa majimaji, meno yao ni kama nguruwe mwitu, mwendo wao ni kama dhoruba kubwa sana. Alama yao ni mvua kubwa inaonyesha katika mduara. Kuna mvua ambazo zinaonyesha katika mduara. Umbo lao ni kama mfalme aliyerusha mishale huku akiwa anamwendesha swala jike. Umbo lao lingine ni la kijani mdogo kiume. Umbo lao lingine ni la mwindaji wa kike. Lakini pia alama zao ni pamoja na ng'ombe, swala mdogo, rangi ya kijani au fedha. Umbo lingine ni mshale. Na mara nyingi majini hawa miguu yao mingi mfano wake ni kama tandu. Hawa majini ambao wanatawala siku ya Jumatatu, miguu yao mfano wao ni kama tandu. Mtu mmoja alipata kuuliza, je, majini wana miili? Alipata kuuliza, je, majini wana miili? Kwa wale wenye ujuzi wa elimu ya maisha yao wanatofautiana katika pande mbili kwa kauli mbili tofauti. Kundi la mwanzo limeonelea kwamba hawa viumbe majini hawana maumbile kama tunavyofahamu, kama tunavyofahamu miili ilivyo, bali ni mada iliyopo katika hali aliyoiumba Mwenyezi Mungu. Kundi la pili linaonea kwamba majini wana maumbile ya aina fulani fulani, na wenye kauli hii nao wanatofautiana kuwa wanaosema kwamba maumbile yao ni kama kioo transparent, ambapo ukiangalia unaweza kuona upande wa pili.
Au ni maumbile yanayobadilika kuchukua sura mbalimbali, kama vile yawezekana pia kuwa wapo katika hali kama ya hewa, yani majini kama ya hewa. Na ndio maana wenyewe majini wameumbwa kwa upepo wa moto. Mimi na wewe tumeumbwa kwa udongo mkavu wenye kuvunda na wenye kutoa harufu chafu. Majini wameumbwa kwa upepo wa moto. Wanapoingia katika mwili wa mwanadamu, mwanadamu anapata shoki ya mwili kwa sababu ya ule moto. Ndio maana anakuwa anatetemeka na anakuwa na nguvu za ajabu. Na kuna waliosema kwamba miili yao ni laini, softi mno, kiasi kwamba si rahisi kuonekana na macho yetu kutokana na udhaifu wa kuona tuliokuwa nao, kwani Allah angeweza kutupa uwezo wa kuwaona tungeliwaona. Na kile kinachofahamisha ulaini wa maumbile yao ni ushahidi uliopo katika Qur'ani tukufu, katika neno lake aliposema, hakika yeye shetani pamoja na kabila lake wanakuoneni. Mwenyezi Mungu alisema hakika yeye shetani pamoja na kabila lake wanakuoneni, hali ya kuwa nyinyi hamuwaoni. Nenda kasome surati Arafu aya ya 27. Haya ni baadhi ya maoni na ushahidi uliopokelewa. Hivyo sote tunatosheka na ushahidi kwamba macho yetu hayakupewa uwezo wa kuwaona kwa maumbile yao, ila kwa maumbile ya hivi vitu, mbwa, farasi, paa, nyoka, mbuzi na viumbe vinginevyo, wanajibadilisha kwa kuingia mule ili uweze kuwaona, lakini sio kwa maumbile yao ambayo Mwenyezi Mungu kamuumba kama jini vile alivyo, au kama wewe mwanadamu jinsi ulivyo. Je, majini wana majina mengine? Jawabu ndiyo, majini wana majina mbalimbali katika lugha za Kiarabu, tutataja baadhi yake. Jini anapokusudiwa, wapo majini katika lugha za Kiarabu, lakini jini anapokusudiwa jini tu, maana yake neno jini ni kitu kisichoonekana au kilichofichika. Jini kisichoonekana au kilichofichika. Kuna majini, kuna jini anaitwa Amir, anapokusudiwa yule anaishi katika majumba ya watu, Amirul Bait. Amirul Bait ni majini wanaokaa katika majumba ya watu. Lakini shetani anapokuwa na shari, rauhani ni yule anayewatokozea watoto, anayewatokezea watoto. Huyu jini anaitwa rauhani. Afriti au ifriti anapokuwa na nguvu za kupindukia. Na je, majini wana uwezo wa kujibadilisha? Majini wana uwezo huo, tena uwezo mkubwa mno wa kujigeuza katika maumbile tofauti, kama vile kuwa kama majoka, nge, farasi, ng'ombe, ngamia, kondoo, ndege, na pia wana uwezo wa kujigeuza katika maumbile ya kibinadamu. Jini anaweza akajigeuza kuwa Sharifu Majini na ukamwamini kwamba huyu ni yeye. Uwezo wa majini. Kuna mtu anaweza kuuliza, leo tumejua maumbile yao walivyoumbwa, tunataka kujua uwezo wao. Uwezo wa majini, wana uwezo na nguvu ambazo zaidi alizonazo binadamu, na miongoni mwa nguvu hizo ni ule uwezo wao mkubwa wa kusafiri. Na mfano wa haraka ambao tungependa kuutoa ni ule wa ahadi ya mmoja kati ya majini wenye nguvu alipomwahidi Nabii Suleimani katika baraza lake kwamba angeweza kumletea kiti cha enzi cha malkia wa Yemen kutoka huko mpaka pale walipo ambapo ni Palestina, kabla ya Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam kuvunja kikao chake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadithia katika surati Namli aya ya 38 mpaka 39. Suleimani akakusanya mawaziri wake akasema, enyi wakuu, nani atakayeniletea kiti cha enzi kabla hawajakuja kwangu, hali ya kuwa wamekwisha silimu? Mjasiri mmoja wa majini akasema hivi, mimi nitakuletea kabla hujainuka mahali pako hapo, na mimi hakika ninazo nguvu na uwezo wa hilo na ni mwaminifu. Miongoni mwa nguvu zao pia ni ule uwezo wa kupaa mbali mbinguni. Majini wana uwezo wa kupaa mbali mbinguni. Wakifika kule mbinguni wanaenda kukutana na vimondo vile unavyoviona ambavyo vinawapiga ili wale majini maifriti wasiende kujua siri za Mungu. Wanapaa mbinguni kusikiliza habari. Ndio maana majini wanatumika katika ramli. Mpiga ramli yoyote lazima atumie alama za kijini, kwa sababu jini ndiye anayekuja nyumbani kwako hapo, kama uko Marekani, Washington DC, New York, kama uko Brazil, kama uko Omani, United Arab Emirates na maeneo mengineyo, China. Kwa hivyo jini anatumwa hapa Dar es Salaam Mabibo, nenda Omani Maabera, kachukue siri za mtu fulani nipe, alafu zile siri ananipa mimi nakueleza wewe. Anayetumika ni jini. Kama ana uwezo wa kwenda kusikiliza siri za Mungu, Mungu anawapiga kwa vimondo.
Na hiyo ilikuwa ni kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio sasa hivi. Sasa hivi hawana uwezo wa kwenda. Hiyo ilikuwa ni kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kipindi hiko na Qur'ani kuteremka. Je, majini hufa? Hilo halina shaka, kwani wao wanajumuishwa kwenye tamko la Allah katika Qur'ani Surati Rahmani aya 26 mpaka 27, kila kilicho juu yake ardhini na mbinguni kitatoweka, inabaki dhati ya Mola wako, ila masha Allahu, mwenye utukufu na heshima. Na Mtume Muhammad amesema katika dua, najilinda kwa utukufu wako. Hii ni dua maalum ambapo hapana mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe ambaye hufi, lakini majini na watu wote wanakufa isipokuwa. Imepokelewa Bukhari hadithi hii. Hivyo kutokana na ushahidi uliotangulia, majini hufa kama wanavyokufa viumbe wengine, lakini Ibilisi yeye amepewa muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya Kiyama. Ibilisi na malaika wa kutoa roho na malaika yule wa kupiga baragumu wamepewa muda mrefu kama ilivyoelezwa katika Qur'ani tukufu Surat Arafu aya 19 mpaka 15. Nipe muda nisife. Shetani alimwomba Mwenyezi Mungu, nipe muda nisife mpaka siku atakapofufuliwa viumbe. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati ulioutaja. Ni vipi wanavyotembea mashetani? Katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwa kusema, yeyote kati yetu asitembee na kiatu kimoja, kwani shetani hutembea na kiatu kimoja. Shetani anatembea kwa mguu mmoja, anatembea na kiatu kimoja. Ni muda gani ambao wanatapanyika mashetani? Wanatapanyika wakati unapoingia usiku, na hiyo ni kutokana na uthibitisho wa hadithi aliposema, unapoingia usiku au linapoingia giza, wazuieni watoto wenu ndani, kwani mashetani hutapanyika wakati huo. Litakapopita lisaa moja baadaye, muachilie ule wakati wa magharibi, waacheni watoto wabaki ndani, fungeni madirisha. Kwa hakika shetani hafungui mlango uliofungwa. Imepokelewa na Bukhari kutokana na Jabir ibn Abdullah. Lakini wapi kipo kiti cha enzi cha Ibilisi? Kiti cha enzi cha Ibilisi kipo baharini. Majini wote wanapenda kukaa baharini. Imepokelewa na Imam Ahmad kutoka kwa Jabir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika Ibilisi ameweka kiti chake cha enzi kwenye maji, kisha utuma majeshi yake. Majeshi yake anayatuma kule. Kiti cha enzi cha shetani kinakaa katika maji. Mayowe ya Ibilisi, ametoa mayowe Ibilisi mara nne. Kapiga yowe wakati alipolaaniwa Ibilisi, wakati alipotolewa kwenye pepo, wakati alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ilipoteremshwa Surat Fatiha. Mambo aliyotangulia kufanya Ibilisi kabla ya binadamu. Ibilisi ndiye aliyetangulia kulia kwa sauti kubwa. Ibilisi ndiye aliyetangulia kulinganisha ubora wa viumbe, yani yeye ndiye wa mwanzo kujilinganisha na mwanadamu na kujiona bora. Naye ndiye alianzisha nyimbo na kuimba tukutane na kuimba nyimbo za ajabu ajabu. Kwa hivyo mwimbaji wa kwanza ni shetani. Haya ndiyo maumbile ya majini, wanajivalisha miili ya wanyama na hata binadamu, lakini sio maumbile yao halisi ambayo Mwenyezi Mungu amewaumba, ila yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kuna kipengele hapa kinasema, ukimwangalia jini unamuona mpaka upande wa pili, na ule upande wa pili ukiwa kule ukimwangalia huku unamuona mpaka huku. Sasa huyo kiumbe wa namna gani? Ikiwa mimi nikisimama utaniona mpaka huku, na nikisimama huku nyuma ukiangalia utaniona mpaka mbele. Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi, anatosha kuwa mjuzi zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini. Alamsiki.